Msiniangushe hapo kweli kabisa, yaani msiniangushe. Mtaandika pia kweli kwamba tusome Biblia kweli? Hapana, sijakaa kuna mgeni hapa msikie. Elelele, hapana. Watu wa Ngaramtoni msiniangushe hapa. Yaani mniangushe hapo. Basi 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 basi. Inabidi pia tuanze safari ya Biblia pia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, tunasomeana pia hapo, masomo mengine pia tunayaacha. Alikuwa jina gani? Wanakwaya. Ambao mko hapo na Yesu. Alikuwa nani? MC wangu. MC wangu. Kamata na leo. Kila siku atukamata, kila siku atukamata, kila siku atukamata tu leo. MC wangu, soma chap chap. Aisha kwa ngumu tayari. Kristo tumaini letu. Basi kijana aliyemwendea Samueli pia kwa ajili ya kutafuta punda wake hakuwa mwingine, ni kijana aliyeitwa Sauli. Nani jamani? Sauli. Tusome Biblia Wakatoliki wenzangu. Tusome Biblia jamani, tumefungwa kweli hapo. Tuondoke kwenye nywele tufunga mahali hapo. Tuwe marafiki wa Biblia namna hiyo. Safi kabisa. Basi aliitwa Sauli ndiye aliyemwendea Samueli akitafuta punda. Mambo ya punda yakawa pembeni, kaambiwa kuanzia sasa Bwana amekuchagua ya kwamba utakuwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Watakuja kwako na utawafanyia maamuzi. Wewe ndio utakuwa mfanya maamuzi wao katika mambo yao yote yahusuyo uongozi na mambo ya kidunia, utafanya hiyo kazi. Basi mara baada ya pale akamiminia mafuta, Sauli akawa mfalme wa kwanza wa Israeli. Lakini Sauli jinsi alivyo, ndugu zangu, hakwenda kwa taratibu za Mwenyezi Mungu. Ilifika mahali akapitiliza, akawa pia kama Mungu kwa wana wa Israeli. Mungu anampa Samueli maagizo ampatie huyu mfalme ili aende akatekeleze, lakini yeye hakutekeleza kile ambacho Mungu alimwambia. Mwisho wa siku, kwa sababu aliacha kumsikia Mungu, naye Mungu asema ya kwamba kwa sababu nisikilizi na mimi sikusikilizi, kuanzia sasa tuachane na utakuwa tena pia kiongozi wa wana wa Israeli, kwa sababu hufuati maagizo yangu, nachokuagiza nachokuelekeza wewe hufuati, unayafanya ya kwako. Kuanzia pale akapigwa X, kaambiwa kuanzia leo tena sio mfalme. Basi Mwenyezi Mungu akamchagua mwingine, akamtafuta mwingine ambaye sasa atakuwa kiongozi wa Israeli. Huyo mwingine zangu hakuwa mwingine, hakuwa mtu mwingine isipokuwa Mungu alimwambia Samueli, nenda kwenye huo mji mmoja wa Bethlehemu, lakini kwenye familia ya mzee mmoja aitwaye Yese. Fika mahali pale, ana vijana nane, na hao vijana nane mmojawapo nimemchagua awe mfalme. Hao vijana nane, mmojawapo nimemchagua awe mfalme. Basi Samueli kama kawaida yake alifuata maagizo ya Mungu, taratibu za Mwenyezi Mungu, anakwenda anafika kwenye familia ya Yese, anamwambia naomba uite vijana wako wote mahali hapa. Basi Yese alikuwa na vijana saba, majitu ya sifa. Majitu gani jamani? Majitu gani jamani? Majitu ya sifa kweli kweli. Na Myahudi kwa kawaida yake, Myahudi kwa kawaida yake jamani, chai ya Myahudi, chai ya Myahudi wa kiume, Myahudi wa kiume, sababu ni wa Mungu, lakini Myahudi wa kiume chai yake, chai ni majogoo mangapi? Mangapi? Hiyo ndio chai yake, majogoo mawili. Hiyo ndio chai, hiyo ni chai, sio lunch. Majogoo mawili anafika yote. Kama ni chapati weka 10 hapo, weka ngapi? 10, 10 hapo. Hiyo ni breakfast, hiyo ni chai namna hiyo.
Mimi sitazami sura ya mtu,
Na